Kwanza tutakurudishia Mungu shukrani. Tumeweza kusafiri vizuri kutoka Zanzibar ambapo tulikuwa na mechi letu la CAF na Belouizdad. So of course sisi kama team tuko aware kuweza kurudi katika league match. Of course tumekuwa katika, tunasema lugha ya Kimombo inaitwa dual match. Ukiangalia mechi letu la CAF competition, jinsi ambavyo sisi kama Singida Black Stars tumejirepresent, at least tumevuna alama 4 pale na tuko na one match yenye tuta focus ahead. So nafikiria wachezaji wetu na timu kwa ujumla tumeweza kujitahidi vizuri katika ile competition. So mentality yetu muda huu itakuwa inarejea katika ligi. So tukirejea katika ligi ni tukumbuke vizuri sana, okay, kuna wachezaji ambao tuliwasajili ambao tungeweza kutumia katika CAF. So tuna expect that sisi kama team, kwa sababu ya organization yetu kama team, jinsi ambavyo sisi Singida Black Stars tunacheza, tunataka kuona kuwa tunaweza jaribu kupea wachezaji wapya ambao tuliwasajili kwa mechi letu la kesho la 8, tukicheza dhidi ya Fountain Gate pale Chamazi. Of course lazima uelewe tunachagua Chamazi kwa sababu hilo ndio kiwanja ambalo lilituleta katika group stages za CAF. So sisi tunachukua hii fursa kuwapongeza na kushukuru mashabiki ambao walitusukuma kwa ile mechi yetu na ile timu ya Burundi ambayo ilikuwa inaitwa Flambeau. Nafikiria tuliweza kushinda pale na kuweza kuenda katika group stage. So tukirejea katika ligi hii tunaletwa kama zawadi kwa mashabiki wale pale Chamazi. Namba 2, tukiangalia sisi kama Singida Black Stars, of course tumecheza mechi 7, sasa hivi tunaenda kwa mechi ya 8 kesho. So kitu muhimu ni kuwa sasa hivi inamaanisha tunataka kuchase the teams zenye zimekuwa hapa mbele. Unajua dhamira yetu, nia letu ni vile vile kuendelea kushiriki katika kimataifa, na tiketi ambayo unaweza pata kucheza katika kimataifa, namba 1 ni kumaliza katika nafasi bora katika ligi, na la pili pia ni ku make sure that katika kila mechi tunachukua hatua kwa hatua. So tukizungumzia haya, tunajua Fountain Gate ni timu nzuri, na ukiangalia jinsi ambavyo wako katika jadwali muda huu, wako katika namba 12 na vile wamepata pointi 12. So heshima ambayo tunakuja katika hili mechi ni kujaribu kujiweka katika nafasi bora na wachezaji wapya ambao tuko nao tuweze kuwa na nafasi bora kupata alama 3. Yeah, swali nzuri zaidi. Nafikiri umekuwa ukiona mechi zetu vizuri. Nafikiria si kwa ligi peke yake, hata ukiangalia hata katika CAF. Nafikiria kitu muhimu sana tunajaribu, kwa sababu ukiangalia timu letu tumekuwa na transition. Kuna wachezaji ambao walikuwa na uzoefu na jinsi ambavyo si wenyewe tunacheza inatupea balance katika timu. Sasa hivi tuko na wachezaji wapya. So of course kitu tunajaribu kusisitiza zaidi muda huu ni wachezaji wetu kuwa na umakini, kwa sababu ukiangalia mechi letu ambayo limepita juzi against Belouizdad tuliweza kucheza pass 442, Belouizdad walicheza 220. Ukiangalia katika chances ambazo tulitengeneza against Belouizdad, na ni same jinsi ambavyo tulicheza na mechi zile zetu za ligi, tunatengeneza nafasi zaidi ya 13 kulingana na data na statistics. So kitu muhimu ni kuwa inamaanisha sisi kama ukiangalia possession tuna domination ya around 67% kwa hii mechi ambayo imepita. So nafikiria sisi wenyewe ni tunaichukua hii kwa sababu ni muda wa mpito wa timu, kwa sababu tuko na wachezaji wapya wanajitahidi vizuri, kwa sababu tunaingia katika box ya wapinzani wetu mara 13. Kwa hivyo kitu ambalo tunafanya na ambalo pia tumetazama katika recovery training yetu ni ku encourage wachezaji wetu wakuwe na utulivu, walete skill ya kuweza kufunga bao, because lazima mje kufunga bao si kazi rahisi. So ni ile individual brilliance ya mchezaji. Kama team tunaridhishwa na kiwango na effort ambayo wachezaji wanatupa katika kiwanja, na jinsi ambavyo umesema, sisi concern yetu sasa hivi na tuko na feeling nzuri na wachezaji wetu kuwa tumewaeleza haya, na kila mechi ukipata chances 13 inamaanisha kuna kazi nzuri inafanyika. So kwa sasa hivi tutawaamini kuwa waimarike na wako na umakini, na nafikiri watafanya vizuri katika especially ndani ya box. Asante kwa swali, swali nzuri. Of course kitu muhimu na unafahamu Singida Black Stars, sisi tunaamini wachezaji ambao tunawasajili. So kitu muhimu, sisi kama technical bench tuna imani na wachezaji wetu wote, na jinsi ambavyo umeuliza hivyo tunazingatia kupea wachezaji fursa wale ambao pia mjawaona katika mechi. Okay, kutakuwa na mabadiliko kwa sababu definitely sisi tunataka kuonyesha ability ya wachezaji wote. So tunaangalia team ahead of Individual player or ahead. Sisi tuwezi kasema tunaweza cheza tu na the same first 11, no. Tunasajili wachezaji 30 equally important. So swali lako itaridhishwa kwa sababu tunatafuta kikosi kizuri, right balance ya kwanza mechi ya kesho, na definitely lazima kutakuwa na few changes na wachezaji waweze kuridhika kuwa tunatambua talanta zao pia. Yeah, of course umezungumzia kitu ya maana sana. So that's why tuko na fitness coaches wanajaribu kuangalia mtazamo wa mazoezini tutatumika masaa mangapi katika mazoezi. Of course inaweza happen sometimes katika kombe la shirikisho ambalo tulikuwa, unaweza angalia kunaweza kuwa na mambo ya jet lag, the distance ya kutravel na back na recovery ya wachezaji. Of course kitu important tunawafanyia wachezaji wetu ni regeneration in terms of nutrition. Si tuna believe that mindset yetu ikirudi katika league tunataka ku maintain the same intensity ya jinsi ambavyo tunacheza katika mechi zetu zote. Hatuwezi kasema tunaangalia Belouizdad kwa umakini zaidi kushinda Fountain Gate, hapana. Katika football ya mahali tunacheza top level ni respect tutapea wapinzani wetu na ku make sure tunakuwa competitive as much as possible. So the only reality ambayo tunaweza kasema sasa hivi ni kuwa sisi wenyewe kama sasa hivi tuna believe that ile phase ya mpito ambayo tunaita transition tunaenda kuipita then, kwa sababu sasa hivi wachezaji wetu wageni sio wageni tena, sivyo? So kwa sasa hivi ni mindset yetu ni continue kuimprove na ku build team jinsi ambavyo tumekuwa tukifanya pia katika CAF. So imekuwa haijakuwa rahisi, mtu akiangalia vizuri sana tunatengeneza team na tuna mechi ambazo zinatufuata, lakini kwa wakati huu na think tumesettle. Tukirudi katika ligi nafikiri tutakuwa na confidence ya ile international exposure, tuone kama tunaweza jiweka katika nafasi bora ku continue ku do better. Ni reality jinsi ambavyo umesema, kila timu iko na mfumo wake. Sometimes ukiangalia wapinzani wanaweza kuwa na ile organization vile umesema wanacheza na beki watano hivi wanne katikati, mmoja juu, lakini ukiangalia kitu muhimu ni unaangalia ile organizational balance katika team, jinsi wakati wanazuia na vile vile wakati wanashambulia. So kitu muhimu sana ni sisi wenyewe kama team tujaribu ku make sure tunaweza control the spaces that tuna feel inaweza katuweza kutusaidia katika mechi ya kesho. Hii ndio kitu jambo la muhimu sana. So maybe siwezi kasema ni organization gani tutajaribu kulitumia katika mechi la kesho, lakini kitu muhimu ni kuwa sisi wenyewe ukiangalia jinsi ambavyo tumekuwa tukicheza na jinsi ambavyo umesema tunapiga crosses 12 katika box tunapata chances 13. So either kama team iko low block, okay, ama medium block kama Belouizdad juzi tunaweza ka go through. So kitu muhimu tu tunataka ku make sure that wachezaji wetu wanakuwa na composure karibu na lango, kwa sababu tunajaribu kusema kwa lugha ya Kimombo that we need our strikers to smell the goal. They must smell the goal kwa ni angle yote. So kwa sasa hivi tunajaribu ku make sure that kulingana na swali yako, tunataka sisi ni a very hopeful team kama Singida Black Stars, but sasa hivi tunataka wachezaji wetu wakuwe very optimistic kwa kila moments ya mechi.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri dhidi ya mchezo wa kesho dhidi ya Fountain Gate. Tunajua mchezo utakuwa rahisi, bali tutapambana kadiri ya uwezo wetu jinsi tulivyopewa maelekezo na walimu wetu. Pia ningeweza kutoa mwito kwa mashabiki wa Chamazi kwamba nao walikuwa ni chachu na walitupa hamasa katika hatua za makundi za nini za hatua za kufuzu kwenye makundi, walitupa hamasa, walitupa sapoti. Kwa hiyo tunatoa hii mechi kama zawadi kwao, waje kwa wingi uwanjani watusapoti, kwa sababu baada ya mechi hii tutarudi tena katika uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba waje kwa wingi watupe sapoti.
Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai hadi kufika siku hii ya leo. Lakini pili, sisi kama wachezaji wa Fountain Gate tupo tayari kwa mchezo wa kesho dhidi ya Singida Big Stars.
Mchezo wenu dhidi ya Singida Big Star utakuwa mchezo aina gani?
Sisi kama wachezaji wa Fountain tunatambua kwamba mchezo hautakuwa rahisi, utakuwa ni mchezo mgumu sana, lakini tupo tayari na tumejiandaa kukabiliana na kila changamoto ambayo tutakutana nayo uwanjani. Fountain Gate tumesajili wachezaji ambao wapo tayari kuipambania Fountain Gate. Kwa hivyo basi mwalimu anapofanya mabadiliko kwenye kila idara, sisi kama wachezaji tunayapokea kwa sababu kila mchezaji yupo tayari kwa ajili ya kuipambania timu. Kwa yoyote ambaye atakuwa anaanza kwenye mechi hiyo ambayo atakuwa ameandaliwa, Basi na imani kila mmoja anamwamini mwenzie, yupo tayari kuifanya kazi ili kuweza kuisaidia timu kupata matokeo. Sisi kama wachezaji wa Fountain Gate tunapenda kuwaalika mashabiki zetu wa Fountain. Tunaamini kwamba tulipo sisi na wao ndipo walipo. Kwa hiyo tunaamini kwamba licha ya kwamba tuko mbali na nyumbani, lakini tunaamini pia kwenye mkoa wa Dar es Salaam wapo mashabiki wetu wa Fountain Gate ambao wanatupenda na wanatusapoti. Kwa hivyo basi tunawaomba kesho na tunawaalika waje tu kuishabikia timu yao na tunawaahidi matokeo yaliyo mazuri.